Bwana asifiwe. Nataka nianze leo kwenye tafsiri ya jina la mwezi wa pili. Nakumbuka nilianza na mwezi wa kwanza, nikukumbushe kidogo maana ya mwezi wa kwanza. Nilisema miezi ilibatizwa majina ya kalenda za Kirumi, na tuna tafsiri ya jina January, February, March na kuendelea. Na hayo majina ya miezi yametokana na nini? Mwanzo nilikwambia kwenye mwezi wa kwanza ya kwamba majina ya miezi yalitokana na desturi na mila za Kirumi na imani zao za zamani. Sasa unapoanza kutamka neno Januari, Januari ilitokana na neno Janus ambalo Warumi walimweka yule mungu kwenye hekalu na walikuwa wanamwabudu, wanamtumikia. Walimwamini kwa mambo kadha wa kadha. Kwanza, huyo mungu Janus alikuwa na sura inayoelekea mbele, nyingine inaelekea nyuma. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida waliamini anaweza kuona mambo yao ya mbali na mambo yao ya karibu na mambo yao ya jana. Kwa tafsiri ya kawaida waliamini ni kama nabii wa mambo yatakayokuja. Kwa hiyo kwenye kikundi kile cha Warumi wachache, pamoja ya kwamba sio Warumi wengi walimwamini Mungu Janus huyo, Warumi wengine waliamini miungu mingine ambayo imewakilisha miezi mingine. Utanisikiliza vile naendelea. Kwa hiyo huyu Mungu Janus aliwateka wengine wakaamini ni Mungu anayeweza kutabiri mambo yanayokuja, na kuna wakati wakamwamini kama ni Mungu wa vita, wakapeleka na sadaka zao kwa huyo Mungu Janus kwenye hilo hekalu. Lakini huyo Mungu Janus akawaimanisha yeye ni Mungu wa malango 12. Kwenye mikono yake kulikuwa kuna funguo. Oh, haleluya! Kwa hiyo zile funguo wakaamini chochote ambacho atajaribu kukifanya kwa utabiri walizo nazo funguo kinaweza kikawa sawa. Kwa hiyo wakaamini, wakaishi namna hiyo. Ilipofika kwenye vipindi vya kuibatiza miezi, yani kalenda, Warumi walianza kuiitia miezi, sio majina ya watu. Unatakiwa ufahamu, miezi sio majina ya watu wala sio majina ya wanyama. Majina ya miezi ni majina ya miungu ya Kirumi. Haleluya! Kwa hiyo unaona mwezi wa kwanza au Januari alitokana na jina linaitwa Janus. Maana yake alitolewa kwenye huyu Mungu ambaye aliabudiwa na Warumi ambao waliamini kwamba katika yeye tukipeleka sadaka zetu, vita ikiwa mbele yetu, ile vita tunakwenda kushinda. Waliamini namna hiyo, aliitwa Janus. Walipoitohoa kutoka kwenye Janus, ikaja neno Januari, ndio huo mwezi wa kwanza. Sasa unisikilize vizuri, haleluya. Wakati wanaendelea kuibatiza miezi majina ya miungu ya kwao. Kumbuka Warumi ndiye waliyeibatiza miezi majina, yaani tunaishi kwenye kalenda za Kirumi. Tunapokuja kwenye kalenda za Kikristo au kalenda za Wayahudi, tunakutana na kalenda ya Wayahudi ilianza kuandikwa wakiwa Misri, na wakati wametabiriwa kuondoka, wakati Mungu ametangaza bado pigo moja, Farao atawaachilia watu wangu waende wakanitolee sadaka jangwani. Wakati alipomwambia Musa, nenda ukawaambie watu wangu, saa imefika, wanatakiwa warudi waende kwao katika nchi ya kwao, yani Kanaani. Ilikuwa ni mwezi wa saba, na ndio maana alipotamka Mungu alimwambia Musa, nenda ukawaambie, huu ndio mwezi wa kwanza wa miezi kwenu, na huu ndio mwaka wa kwanza wa miaka kwenu. Oh, haleluya! Sasa unajaribu kujiuliza miaka ya Waebrania ilikuwa imebana wapi? Miaka ya Waebrania toka wametabiriwa kuingia Misri, miaka yao haikuhesabiwa tena. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanacho cha kwao cha kufanya.
Walikuwa wanafanya kisicho cha kwao, hawakuwa wanafanya kilicho ndoto yao. Miaka ya maisha yao iliendelea, na ndio maana Biblia inasema walikaa miaka 430. Kwa hiyo ambacho hakikuwa kinatembea, miaka yao imeganda, ni miaka ya kimifumo ya kindoto katika ulimwengu wa kiroho. Hakukuwepo na chochote kilichofanyika ndani ya ile miaka 430 kwa Waebrania. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatangaza ya kwamba huu ndio mwezi wa kwanza wa miezi kwenu, alikuwa anatabiri katika ulimwengu wa roho miaka iliyokuwa imeganda. Maana miaka yenu ya kibinadamu ilikuwa Misri, lakini miaka yenu ya kiroho imetafunwa na Wamisri. Miaka yenu ya kifaida imeliwa na Wamisri. Kwa hiyo alichokuwa anazungumza Mungu, na ndio maana aliwaambia mtaenda Kanaani kwenye nchi ya kwenu wenyewe, mkafanye mambo ya kwenu wenyewe. Kwa hiyo alitabiri kitu gani? Miaka, mwanzo wa miaka, maana yake kalenda za faida juu ya Waebrania zilianza mwezi wa saba. Huu ndio mwezi wa kwanza wa miezi kwenu. Haleluya! Huu ndio mwaka wa kwanza wa miezi kwenu. Hiyo ndio kalenda ya Wakristo, hiyo ndio kalenda ya watakatifu, hiyo ndio kalenda ya Wayahudi. Hilo tuliache kwanza. Sasa unisikilize. Haleluya! Wakati Warumi wanahangaika kubatiza miezi, majina ya miungu ya kwao yaliinuka machimbo kadhaa wa kadha, yani kanda kadhaa wa kadha, maana haikuwa kanda moja, walikuwa wana kanda tofauti tofauti. Kwanza uwe una uhakika yule Mungu Janus manake aliwaimanisha kama yapo malango 12 ambayo yana neema kutoka mbinguni na kuachilia baraka kwa watu. Sasa unisikilize, wakati wanatabiri kuibatiza ile miezi, kuna miungu mingine na wale waabuduo miungu kwenye maeneo mengine waliinuka kutamani kuona ni namna gani, ni kwa nini Mungu Janus ndiye apewe kibali cha kukamata mwezi wa kwanza. Maana yake kuna watu wakatamani angetangulia anaitwa Mungu Februari, ambaye ndiye alikuja akaitwa Februari, au angetamani kuwepo Mungu Desemba ambaye ndiye anaitwa Desemba, mwezi wa 12. Kwa hiyo walitamani waibatize iwe ya kwanza, lakini baadaye walikubaliana kuwa Mungu Janus ndiye apewe jina la mwezi wa kwanza, yani Januari. Oh, haleluya! Kwa hiyo kulitokea vita vya mapigano. Kwa nini Mungu Janus atangulie? Kwa nini asingeinuka Mungu Februari? Kwa nini asingeinuka Mungu Desemba? Na miungu mingine ilitamani ipewe jina la kwanza, pamoja ya kwamba kulikuwa kuna mabadiliko, mara apeleke mwezi wa saba, mara apeleke mwezi wa 12, mara apeleke mwezi wa tatu. Ghafla wakakubaliana Mungu Janus atawale mwezi wa kwanza. Na leo nasogea kusema na wewe juu ya mwezi wa pili. Haleluya! Mwezi wa pili kwa lugha ya kikawaida unaitwa Februari. Februari limetokana katika sikukuu ya Kirumi ya utakaso iliyoitwa Februari, yani Mungu Februari, sio Februari. Februari ni jina lililotolewa kwenye Mungu Februari. Hawa miungu waliokuwa wanagombana na Mungu Janus, wale waliokuwa wanaiabudu ile miungu wanatamani Mungu wetu ndiye atawale mwezi wa kwanza. Kwa lugha ya kawaida, Februari kama angeshinda kukaa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza ungeitwa Februari. Desemba ambaye ndio Desemba angeshinda kukaa mwezi wa kwanza, huwe na uhakika mwezi wa kwanza ungeitwa Desemba. Yani tafsiri ya Desemba maana yake Mungu wao waliokuwa na mwabudu wale kwenye majimbo mengine wakamtoa akaitwa Desemba. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana Desemba ikawa mwezi wa kwanza, ilikuwa inawezekana Februari ikawa mwezi wa kwanza, ilikuwa inawezekana Machi ikawa mwezi wa kwanza, ilikuwa inawezekana Aprili ikawa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni namna gani? Kwa hiyo kulitokea ushindani. Kwa hiyo aliyeshinda ndiye aliyepewa mwezi wa kwanza. Haleluya! Sasa tunaposogea kwenye mwezi wa pili, tunaanza kuona huyu Februari alitokana na nini? Yaani Februari mwezi wa pili ulitokana na nini jina lake?
Au anasema ilitokana na sikukuu za Kirumi za utakaso ulioitwa Februari. Yaani walikuwa na sikukuu za Kirumi ambazo walitabiri kuwa ni sikukuu za kiutakaso kwao kwa ajili ya heshima ya Mungu wao aliyeitwa Lepsro. Haleluya! Yaani Mungu wao aliitwa hilo jina. Kwa hiyo huyo Februari ilikuwa ni sikukuu ya kujitakasa na kujiweka upya kwa huyo Mungu wao. Wengine sikukuu hiyo walitafsiri kama sikukuu ya utakaso. Kwa hiyo Warumi walichukulia Februari jina la sikukuu yao kwa huyo Mungu Lepaso. Haleluya, kwa huyo Mungu wao. Kwa Warumi walichukulia Februari kama sikukuu yao ya kiroho, yaani ni kama sikukuu yao ya kiroho. Unaposema kiroho, maana yake kwa tafsiri ya kwanza ni sikukuu ya kiimani inayomwamini Mungu aliye hai. Wakati huo wanachokiabudu sio Mungu aliye hai. Ndio yale ambayo Paulo alishawahi kusema, nimeona vile mnavyopenda sana mambo ya dini, lakini katika madhabahu zenu ninaona kilichoandikwa kwenye hizo madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Na nimekwisha niwaambie habari za Mungu anayejulikana. Oh, haleluya! Kwa hiyo na hawa watu kwa imani zao waliamini wanamwamini Mungu aliye hai, wakati huo wanaamini miungu kwa upofu wa macho ya kipindi kile. Hata sasa kuna watu bado wanaamini miungu, hawamwamini Mungu. Sasa niko hapa na kuelekeza. Kwa hiyo walipoamini kama ni Mungu wa utakaso na ile sikukuu ya kiroho kwa ajili ya utakaso wa wakati mwingine, walifanya sherehe ya kula vyakula kupita kiasi miaka ya nyuma 1450 kabla ya Kristo na baada ya kuwa inaendelea kwa Kristo. Februari ilikuwa ni mwezi wa 12, yani Desemba, Februari mwezi wa pili. Ile vita ya mapigano, mimi nitakaa mwezi fulani, mimi nitakaa mwezi fulani. Kwa kulikuwa kuna msigano, lakini bado walikuwa hawajakabishana. Weka hapo moja kwa moja, haleluya, kaa hapo moja kwa moja. Kwa kuna miungu ambayo ilitafsirika ilikuwa na nguvu kuliko miungu mingine, kama Mungu Janus, Mungu Februari na Mungu Desemba. Unaona, walikuwa wanakaa na miezi, nitakaa hapa, nitakaa hapa, kulingana na wingi wa watu waliokuwa wanaiabudu ile miungu. Kwa ilifika mahali Februari ni kama walikuwa wanaita ni mwezi wa 12. Oh, haleluya, ni mwezi wa 12, yani Desemba. Ila kuanzia miaka 1450 kuja kwa Kristo, kabla ya Kristo Yesu kwenda mbele, ndipo uliporejeshwa Februari kuwa mwezi wa pili, yani Februari ulikuwa ni mwezi wa 12. Jamani, haleluya! Kuna kipindi ulikuwa mwezi wa 12 kabla ya baadaye kurejeshwa Februari, yani Mungu Februari akatawale mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Oh, haleluya! Kwa hiyo alikuwa mwezi wa 12. Hata yule mwezi wa kwanza anaitwa Janus, kuna miezi kadhaa alitawala akiwa miezi ya tatu, akiwa mwezi wa 10, lakini baadaye akarejeshwa tena kutawala mwezi, akabatizwa jina lake, akapewa utawala wa mwezi wa kwanza. Ndivyo ilivyokuwa mwezi wa pili Janus, mwezi wa pili Februari alishatawala mwezi wa 12, lakini baadaye akarejeshwa kutawala mwezi wake ambao mpaka leo anatawala, anaitwa Februari. Sasa sikiliza, kwa hiyo lakini mbeleni tena, jamani, haleluya, lakini mbeleni tena mwezi March, yani mwezi wa tatu ulipewa kuwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili yani Februari uliwekwa tena kuwa mwezi wa 12. Baadaye tena mwezi Januari ulipoasisiwa kuwa wa kwanza Februari, yani Februari ukarudishwa kuwa mwezi wa pili. Hapa kikubwa ni kwamba Februari ni mwezi wa utakaso. Sasa unisikilize, kitu gani walichokiamini kwenye huyu Mungu Februari? Jamani, haleluya! Kwa kuwa mwezi Januari, tulisema Mungu Janus aliwekwa katika hekalu na hekalu lile lilifunguliwa wakati wa vita. Yani Mungu Janus kazi yake alikuwa ni mpiganaji wa mapigano.
Mungu wa kushindia vita Warumi. Jamani, haleluya! Ni Mungu wa Warumi, Mungu wa vita. Na unapomtaja Mrumi unamtamka mtu mmoja hatari katika dunia. Mrumi amewatesa sana watu wa imani. Jamani, haleluya! Kwa hiyo mwezi wa kwanza, yani Januari, Janus, ulikuwa ni mwezi wa vita. Yani alikuwa ni mtu wa vita, ni Mungu wa vita. Yani Janus mwenyewe alikuwa ni Mungu wa kumwaga damu, wa kuwapigania watu wake kwenye kushinda vita. Kwa hiyo kama ni Mungu wa kumwaga damu, maana yake wanapotoka kwenye mwezi aliobatizwa yeye, au anapotoka kwenye umiliki wake kwenda kwenye mwingine, yani Februari, wakatafuta lazima tutengeneze utakaso wa nafsi zetu. Maana yake roho ya mauti ilitembea kwenye mikono yetu. Biblia inasema mikono ilikimbilia kumwaga damu na miguu ilikimbilia mabaya. Kwa hiyo Mungu Janus alikuwa ni Mungu aliyesukuma kuua, ni Mungu aliyesukuma kuharibu. Kwa hiyo Mungu wa Februari alikuwa ni Mungu anayewafariji watu kama ni Mungu wa utakaso. Kwa hiyo mwezi wa pili ambao ni Februari ni mwezi wa kutubu juu ya damu na kila uharibifu uliotokea katika vita vikubwa katika mwezi wa kwanza, yani Janus.